Another Sunday ndio hiyo, ndio hiyo imefika kwa
It is. Na imefika. Wanasema hayawi hayawi mwishowe huwa Jumapili ndio hiyo ishafika.
Jumapili, ndio hiyo saa 10:30 wakati wa kipindi chako kipendacho cha Chama Show.
Wakati wa mna relax, watoto washasongwa nywele ya kwenda kesho shule.
Umerelax, wamefanya homework,
Homework, yani sasa ni Chama Show, ni kurelax na kupanga mipango ya pesa.
ni Chama Show, ni kurelax. Unakaa chini, tunakuonesha na tunakufunza jinsi ya kuunda do na kutengeneza do.
Pesa.
So leo mi naenda wapi? Mi leo naenda ushaona mademu anaunda simu, wasichana wanaunda masimu na vijana. Okay, kuna mtu anakuja anawasaidia and then anapeleka shule alafu anawafunza kutengeneza masimu, computers and what. Most of them ni wasichana,
Mademu anafanya ma engineering za masimu.
madem, ma engineer ndio wanafanya hiyo kazi. So today nataka kwenda imagine,
Ai. Na utaenda kuona kama umevaa hivi?
lazima ni change, lazima nivae device.
Unakaa kama simu. Unakaa nini?
Sasa utaongea hivyo, sasa utaongea hivyo, ninaenda kubadilisha, siwacha utaona we, tutaonana.
Ile ya kitambo, ile ya kitambo ile.
Chama zimetuonyesha a very interesting angle, coming together not only for financial gain but also with an element of mentorship. How does this work? Let's find out.
Hi.
Hi, hello.
Fine, thank you.
Let me sanitize you first.
Hey. Yaani penye nimetoka mniamini.
Lazima tufuate protocol.
This is lovely. Ndio hivyo, mnasikia mufuate protocol. Ehe, so this is Evanovich.
Yeah, Evanovich Fashion House, karibu sana.
Evanovich oe. Hapa ni African Manenos.
African Maneno made in Kenya.
So are you Evanovich?
Mimi ni student wa Evanovich.
Oh.
Yeah, so he's my mentor, so niko hapa.
Oh, really? Nice. Hata mimi nataka kuwa student, hopefully. I want to meet this Evanovich.
He's a very good teacher. So unaweza kuja kama unataka kuwa student.
Okay, bring him, bring him, bring him.
Yeah. Okay.
Ama mpaka apigiwe simu.
Just a second. Ah, namleta tu saizi.
We, hapa watu wako na maendeleo. Mnaona hiyo? We, Talentpreneur Awards. Are you Mr.
Hi, Sabina.
Evanovich?
Ah, nice to meet you.
You too.
Has been long.
Aya, kwa hiyo tunajuana?
Yes, tunajuana.
Ah, uongo.
Ah, nilikudress once.
Ehe, wapi?
Mm. If you can remember back, there was a competition of fashion.
Are you guys hearing that? Mimi nimejua hapo unavalishanga maceleb. Kumbe mimi celeb. Hey, hey, hey.
Yeah, you're one of them. You're one of them.
Really? That's amazing.
Karibu sana, karibu sana.
Unajua people don't know I used to model. Okay, I'm happy to be here. Congratulations, naona ulishinda tena ni last year.
Hii ilikuwa last year.
Eh?
Mazee ya award bado niko nayo, nimeishikilia.
So this year bado haijafanyika.
Bado haijafanyika.
Hey, okay. Haya.
I'm ready for it.
So tell me, niko hapa leo Evanovich Fashion House.
Yes. Yeah.
So umedress ma celeb.
Yeah.
Hebu niambie celeb mwingine besides me.
Besides you, there are many politicians, artists, people in government, so it cut across.
Kama example, Tina.
So for politicians, I've dressed Raila.
Ah, baba.
Yes. Baba.
Hey.
Yeah.
Ehe.
And Moody Awori and the entire family.
Ehe.
Yeah.
Na maceleb hivi wasanii, radio.
Wasanii ni wengi, wakina Pitson, kina Jua Kali.
Oh. Eh.
So presidents once, Kibaki.
President bado. Eh.
Yes.
Ah, so why designing?
Yeah.
Why did you decide to do this?
Yeah, I love art. I love art from my childhood. Yes.
So if I order, if I come with a design, naweza kusema unishonee hiyo design hivi.
Yes. Yeah.
Haitakuwa kama ile tunaonanga pale online, umeorder hivi, inakuja imekuwa hivi.
What you order is what you get. In fact, you get better than what you order.
Hey. Hey.
Yeah.
So you are not a tailor, you are a designer.
Both.
Eh, wacha utaniambia difference.
Yeah.
So nataka kuona huku ndani venye kuna
You need to come. In fact, hapa ni kionjo tu.
Ehe.
So ndani pale ni kichinjio.
I will see. Ah, kuisha mimi. Tumeenda kichinjio.
Karibu.
Let's see what Evanovich is about.
Nice. You're most welcome.
Njoro pia ako na maneno yake.
Kwa maisha si wewe tu, just think about other people. Jaribu vile unaweza shikilia mtu na unasaidia watu wengine, okay? Frankis, mambo brother.
Yes, mambo fiti.
Kazi poa?
Nashukuru.
Ehe.
Yes,
Unatafutanga wasichana, wavulana, you train them.
exactly.
Kama
Basically tunatafuta wasichana na wavulana wenye wako interested kukuwa na hizi skills za kutengeneza simu na laptop.
yeah. Yeah. Sure. Okay. Na laptop.
Tunawaleta area, tunawafundisha kuzitengeneza. Training na take 3 months.
3 months.
After 3 months tunawaingiza kwa field, Tunawapatia ka attachment ya one month. After attachment, kuna wale wenye tunapigiwa simu, tunawapeleka kwa hizi kampuni za ICT wenye wanataka wasaidizi, tunawapeleka huko. Kuna wale wenye tuna encourage wanafungua duka zao wakiwa wawili wawili, na kuna wale tuna absorb kama trainers.
Hii ni laptop ya client ameleta.
Laptop ya client.
Kuna issue ya overheating.
Eating.
Overheating.
Oh, inakula sana.
Ina si kukula sana, inachemka.
Inachemuka. Kwani iko na engine? Inakuwa moto yani.
Inakuwa moto, that is.
So far uko na ngapi?
So tuna train 10 per session.
Per session. Yes. But since uanze kuna wale wamekuja wakiendanga.
Yeah, kuna wale wamesha graduate.
Wow.
Yeah, we've done around 50.
50? Yes. Why? Na mtu hawezi sema, mtu anaona kijana wewe kijana barobaro, ulianza when?
Tulianza 2019.
2019.
Yes, 2019.
Na you've been able to touch 50 plus years.
Yes, na bado kuna wengine wanakuja. Our next graduation is on August. Na bado tutakaribisha wengine wakuje. Yes.
Ni nini ilikushika ukaona kwa roho na mind and then you decided to do this?
Wakati nilipata hizi skills na nikajisaidia, nikasema Kenya there is 98% of mobile and computer penetration. So hakuna haja, yeah, 98%. So hakuna haja nikae naye skill peke yangu na inaweza saidia mwingine. So hiyo ndio kitu ilifanya nikasema nitasaidia, because once you give a skill to someone, you've not just given a skill to someone, but you've changed that life.
Ushapata complaints za client, oh, huyu mtu alimsichana mbona ni msichana alitengeneza? By the way, kuna hiyo discrimination.
Tunapata mingi. Client anauliza, "Hey, ni msichana anatengeneza, atatengeneza kweli?"
Msichana alitengenezea.
Namwambia si usiende, kaa hapo, jionee. Client anakaa anajionea, anasema super. In fact next time kama anasema ule dem alinitengenezea, anitengenezea.
Ule alinitengenezea.
Yes.
Mi kama dem, we ladies, very careful, very soft. So you can be sure, like when you bring your gadget to me, I'll be very careful with it and favorable prices.
Enyewe kuna watu wako na roho ya kusaidia na bado.
So this is the workshop.
This is the workshop.
This is where the magic happens.
Yes.
Naona mpaka kuna
The cutting and construction.
Cheki yellow, yellow si yellow. Hapa kuna wakamba kidogo.
Yellow si yellow.
I like it. Naona so much is going on here.
Yes, correct.
So how have you as a designer, have you contributed to the industry of fashion in Kenya? Ama ungependaje kucontribute hata zaidi in future?
Yeah, nime contribute by building other young fashion designers. Yeah, so
Na ungesema ni challenge gani mna face kama designers, kama fabric? Tukitaka kusema Kenyan fabrics, do we have any even?
Yeah, there's a big challenge. In fact, back then tumejaribu kupush government waangalie because now locally tunakuwa affected na mtumba na hizi these ready made kutoka nje. Tunakuwa affected na tuka demonstrate, wakatuambia they will look into it. Up to now there's nothing has happened.
So I hear hapa kuna chama ambayo you mentor other people. Can you tell us more about that?
Yeah, I've mentored so many students from different institutions. Kenyatta University, Machakos University. So there are so many. Even Western side.
And do they pay you ama do they?
No, they don't pay.
Really?
Yeah, that is not. It's kind of giving back to society.
So wanakuja unawafundisha, wanaenda wanaomoka, wanafungua hata competitor.
Yes. Yes.
Na ni sawa.
Ni sawa.
Wow.
My happiness is to see them growing in the industry. As in, we want to make fashion industry to be bigger than it was before. That is now my aim as Ivanovich Fashion.
I'm seeing like there's more to this story that haujatuelezea kwa nini sana. Yani najua ni mtu mzuri, but kwa nini sana uliona awa kumentor watu na ku add more people, more people into the industry itasaidia sana Evanovich ama itasaidia industry?
Okay, first ni kubuild one another. Two is coming together. We have, yeah, exhibition whereby all the designers wenye wako across wanakuja kushowcase what they have made, not what they have import, what they have made locally in Kenya.
Yes.
So I think that's a good advantage. But as a chama, what other advantage can you say now kukua kwa chama as fashion designers inawasaidia?
Yes, chama as fashion designer inasaidia because this is a place where all the fashion designer wana come together and mafundis wana come together. Ikihappen sasa tukisema tu, for example, now tuna import material from outside. Unajua tukishikana is more cheaper than going individually.
Leo mimi nataka kuwa designer na lazima nijue kushona.
Lazima ujue kushona.
Haya, nionyeshe basi, nimewekewa hapa sampling.
Haya, sasa hii machine ni electric machine whereby kidole kienda hivyo, kuna mahali hapo kuna kidude hapo unafinya, kuna green na red.
Mtazamaji. Haya, kidole imeenda hivyo. Hivyo ndio kidole imeenda. Cha green. On.
Sasa hiyo green ni on.
Ehe.
Sasa weka on.
Ah, nakumbuka hii unaekanga chini ama?
Hiyo unaweka chini.
Nakumbuka hii mambo.
Unaweka chini hivyo, weka hapo on, itaguruma. Finya kabisa. Yes.
Ehe, so mimi nikanyage.
Sasa kanyaga.
Mbona iendi?
Oh.
Haya, hapo ndio mwisho wa kipindi.
You see how hard it is.
Hapo ndio kipindi imeishia kwa leo. Wacha nikaone wanachama.
Ukiona mafundi wanashona nguo inaisha kama sasa hii yenye umevaa, sio kazi rahisi.
Nimeelewa. Next time nikiambiwa kuja kesho, kuja kesho, I will understand.
You will understand. Na ukiwaambia utoe pesa fulani to.
Toa, toa, buy Kenya, build Kenya.
To all the designers, or should I say tailors, leo nimeona what you do. Hiyo kazi si jokes. Hiyo kushona. Wacha tu. We'll be back after the break.